بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من اجتهد وأصاب فله أجران ومن اجتهد وأخطأ فله أجر واحد. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelee na madarasa haya ya usuli katika kitabu cha Al-Luma cha Sheikh Shirazi rahimahullah ta'ala, leo nafa'ana Allah biulumihi fi darain. Tumefika katika mabahithi ya amri, fasli ya swigha ya amri. Asema Sheikh: faslun lil amri sighatun mawdu'a. Amri ina swigha ambayo imewekwa fi lugha, katika lugha. Yani katika lugha kuna swigha fulani, wazni fulani, wazni huo unajulisha nini? Amri. Asema tagtadhi fi'la, asema lil amri sighatun mawdu'atun fi lugha tagtadhi al-fi'la. Hiyo sigha hiyo sigha yamaanisha au yajulisha au yaashiria, yaitwaje? Yaashiria fi'li, yaashiria kitendo. Asema wa huwa qawluhu if'al, na hiyo sigha yenyewe ni neno lake if'al, kutumia neno if'al hii ni amri kilugha moja kwa moja. Ukisikia sigha hii moja kwa moja asema huyu ameamrishwa. Kwa mfano uktub, idrib, kwa mfano irmi, hizi zote za sheria nini? Amri. Tamam, hii ni sigha ya kilugha. Na mfano wake pia ambayo yajulisha amri ni ikija fi'l mudhari ikiingia lamul amri, ikija fi'l mudhari ikiingia lamul amri. Mfano wake liyunfiq dhu sa'ati min sa'atihi. Hizi zingine shekhe hajataja, shekhe ametaja tu sigha moja ambayo ni if'al, lakini pia fi'l amri fi'l mudhari ikiingia lamul amri tutasema liyunfiq dhu sa'ati min sa'atihi, yani watoe. Kisha pia ismu fi'l amri, ikija ismu fi'l amri mfano wake alaikum bisunnati, akisema Bwana Mtume alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rashidina almahdiyina. Alaikum ile ni ismu fi'l amri, sio kinahau. Tamam. Na pia yaweza kuwa masdari, yani sigha yaweza kuja masdari ije naib an fi'l amr, ije masdar naib kwa fi'l amr. Kwa mfano useme wa bil walidaini ihsana, ihsan ile ni masdar, ile imekuja badala ya nini? Ya itaje fi'l amri, yani wa ahsin bil walidaini, wa ahsin bil walidaini ihsana. Sasa pale tu kusema wa bil walidaini ihsana moja kwa moja yafahamika, hii ni amri, tumeamrishwa tuwafanyie wema wazee. Naam. Na pia kuna masdari ambayo imefanywa jaza usharti biharfi alfa, kuje masdari ije kuwa ni jawabu la nini? La sharti, jaza, jawabu ama jaza katika sharti baada ya kuja fa. Kwa mfano aya zile za saum akisema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun, fa'iddatun, hii idda ni masdari imekuja kama jawabu sharti, ama yani ile fa, manake fa pale ni waqi'atun fi jawabi sharti, sio? Sasa iddatun hapa imekuja kwa kuwa ni jaza, na imekuja kwa namna ya kuamrisha, yani lipeni baadaye. Fa'iddatun ay faqdi iddatan, mulipe baadaye. Tamam. Hii pia ni katika sigha za nini? Za amri. Naam, na katika sigha za amri pia ambazo Sheikh hajataja ni al-khabar alwarid bimaana al-insha. Mara nyingine huja khabar, yani ma yahtamilu sidqa wal kadhib. Manake kwenye mantiki usomeshwa hata kwenye balagha kuwa al-khabar huwa ma yahtamilu sidqa au al-kadhiba fi dhatihi, wal insha huwa ma la yahtamilu dhalika. Maelezo ni marefu kwenye hizo elimu zingine. Sasa katika sigha za amri ni ije khabar, na asli ya amri na asli ya fi'il amri ni insha. Ukisema if'al, ukimwambia mtu kwa mfano uktub, Hawezi kukwambia kweli ama urongo. Kwa hivyo neno uktub la yahtamil as-sidqa wala al-kadhib, la yahtamil dhalik. Hakuna uwezekano ati ukiambiwa if'al mtu aje aseme ukweli ama urongo, haingii akilini. Yule atakayejibu hivyo tutamwambia kidogo hajafahamu. Lakini al-khabar sasa ni kinyume chake, yani khabar ni dhidi yake. Kivipi? Yani ni kuwa khabar yahtamil as-sidqa wal kadhib. Kwa mfano ukiambiwa Zaid amesimama, mtu aweza kusema ni kweli, aweza aje aseme si kweli. Hiyo ndo maana ya khabar. Sasa katika sigha za amri ama maneno ambayo yanajulisha amri ni ije hii khabar, lakini kwa maana ya insha. Ije khabar kwa maana ya nini? Kwa maana ya insha. Kwa mfano Mwenyezi Mungu asemaje? Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Yatarabbasna ile ni fi'lu mudhari. Hii wal mutallaqatu yatarabbasna hii ni khabar kihakika. Yani ni kitu mtu aweza kuja aseme ukweli au urongo. Hatuangalii mzungumzaji hapa, isije ikafahamika makosa. Lakini mustawa kama huyu yafaa kuwa khalas mtu ashafahamu. Hatuangalii mzungumzaji katika kuhukumu hii ni khabar ama ni insha, hatuangalii nani aliyozungumza. Manake hii ni aya katika Qur'ani, kwa hivyo hii ni yaqeen, ni kweli. Lakini tusipoangalia mzungumzaji, tusipoangalia kuwa hii ni aya ama si aya, utasema kuwa hii ni khabar. Kwa ajili gani? Yahtamil as-sidqa au al-kadhiba fi dhatihi, yahtamil as-sidqa wal kadhiba fi dhatihi. Ile fi dhatihi hapa sasa ndo watu wafahamu kuwa hatumwangalii mzungumzaji. Ama ukija ukimwangalia mzungumzaji, mara nyingine la yahtamil al-kadhib, mara nyingine la yahtamil as-sidq, mara nyingine mambo mengine, yani tukiangalia mambo mengine, lakini tukiangalia ile ibara peke yake basi yahtamil as-sidq wal kadhib. Ndio maana hapa wal mutallaqatu yatarabbasna, yatarabbasna ni fi'l mudhari, lakini kama ambayo tuambiwa nini? Faliyatarabbas, faliyatarabbasna, yani wale wanawake wafanye nini? Wangoje, wakae eda. Tamam, kama ni amri. Naam. Wallahu a'lam. Kwa hivyo hizi ni sigha huja mara nyingine huja kwa if'al kama tulivyosema, au liyumf lamul amri ile, au ismu fi'l amri, au masdari, au hii khabar ambayo imekuja kwa maana ya nini? Khabar ambayo imekuja kwa maana ya insha. Mfano wa khabar nyingine ambayo inakuja kwa maana ya insha ni kusema sallallahu ala sayidina Muhammad. Ukisema sallallahu ala sayidina Muhammad, ni yani kwa tafsiri ni useme kwa tafsiri ya neno kwa neno utasema yani Mwenyezi Mungu amemswalia. Mwenyezi Mungu amemswalia, yani fi'il madhi imepita, basi hii inaitwa khabar. Lakini kihakika imekuja kwa maana insha. Kivipi yani maana insha? Mwenye kusema maneno kama haya huwa kihakika yuamaanisha Allahumma salli ala Muhammad, ewe Mola mswalie, si ati ashamswalia khalas, la, bali ewe Mola mswalie. Naam, ndio maana ikaitwa khabar bi maana insha. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naam, asema Sheikh, tukirudi katika Lumaa, asema Sheikh, wagalat al-ash'ariyya, na wakasema hawa ash'ariyya laysat lil-amri sigha, kuwa amri haina sigha. Amri haina nini? Haina sigha. Haya ni mabahithi ya aqida, hatutoingia kabisa, ni mabahithi ya kiaqida. Manake al-ash'ariyya kuna maelezo masala ya yaitwaje al-kalam an-nafsi ama al-kalam al-lafzi. Naam. Almuhimu ni kuwa baadhi ya maulama wa Ash'ira, na hapa haikisema Ash'ariyya haimaanishi ati Ash'ariyya wote, la la la, ni wale walioshikamana zaidi na ilmu ya nini, ya aqida. Naam. Lakini ukipata Ash'ira ambao wako katika aqida na wako katika usuli, na ndo wengi wao, utapata pia khilafu iko pale pale. Yani si ati wote wasema kuwa laisa ani amri haina sigha, la, bali wengine wasema amri inayo sigha. Naam. Asema Shekhe, wa dalilu ala anna lahu sigha, na dalili ya kuwa fi'l amri ina sigha, sema anna ahla lisani, ni kuwa wenye lugha gasamul kalam, yani Waarabu gasamul kalama fagalu fi jumlatiha amrun wa nahyun, yani wenye lugha wamegawanya maneno ya Kiarabu, wakasema kuwa katika jumla yake kuna amri na kuna nahi, kuna kuamrisha na kuna kukataza. Akasema fal amru gauluka fa'al, na amri ni neno lako if'al, wanahyu gauluka la taf'al, na nahi na kukataza ni neno lako usifanye, la taf'al. Asema faja'alu gaulahu if'al, wakajalia neno lake if'al bimujarradihi, likiwa peke yake amran, wakajalia neno hili ni amran, fadalla ala anna lahu sigha, basi ikajulisha kuwa amri ina nini? Ina sigha. Tamam, wakajulisha kuwa amri ina sigha. Naam.
La ilaha illallah. Kisha sema akaingia babu nyingine sasa, sema babu ma yaktadhi al-amra min al-ijab, ma yaktadhi al-amru afwan, bab ma yaktadhi al-amru min al-ijab, mlango ambao wazungumzia kuwa amri inamaanisha ama yajulisha ama yastalzim al-ijab, kuwa amri ikija yamaanisha kuwa kile kitendo ambacho kimeamrishwa pale ni wajibu. Sasa hapa kuna khilafu inshallah tutaeleza. Asema shekhe, idha tajarradat sighatu al-amri iktadat al-wujub fi qawli akthari ashabina. Asema sigha ya amri, tukipata fi'lu amri katika hadithi au katika Qur'ani, ikija fi'lu amri, sigha ya yoyote ya fi'lu amri ikija peke yake bila karina yoyote, bila dalili yoyote, bila kitu chochote kingine, asema shekhe, iktadat alwujub, ile amri yafaidisha uwajibu, yamaanisha yatujulisha kuwa lile jambo tuliloamrishwa ni wajibu. Tamam. Asema fi gauli akthari ashabina, katika wingi yani katika kauli ya wingi wa jamaa zetu, yani ashabi Shafi'ia. Kisha hawa waliosema maneno haya wakakhtalifiana, asema thumma ikhtulifa ama thumma ikhtalafa haulai, afwan, thumma ikhtalafa haulai, kisha hawa waliosema kuwa al-amri yaktadhi al-wujuba wakatofautiana. Wakatofautiana, anasema faminhum man qala yaktadhi alwujuba biwad'i al-lugha, miongoni mwao kuna walosema kuwa amri yalazimisha ama yafaidisha uwajibu kwa ajili ya lugha ama kwa upande wa lugha, yani kilugha, watu wa lugha ndo waloweka kuwa amri yamaanisha nini? Wajib. Tamam. Wa minhum man qala yaktadhi alwujuba bishar'i, wengine wakasema la, bali ile amri ilivyokuja katika sheria ndo imemaanisha nini? Ulazima. Yani sheria ndo imetujulisha kuwa amri ikija yamaanisha uwajibu. Wale wa kwanza wasema la, hili ni jambo tumefaidika kutoka kwenye lugha, si ati tume mpaka sheria pia iseme la, bali hata kilugha al-amri yaktadhi alwujuba. Naam, na tutazungumza. Hii ni kauli ya kwanza kuwa al-amr yaktadhi alwujuba. Kisha akasema wa min ashabina man qala yaktadhi nadba, na kuna watu katika watu wetu wasema al-amru yaktadhi an-nadba, amri ikija yafaidisha sunna, haifaidishi uwajibu. Tamam. Hapa yataka itwaje, kauli ya pili ni kuwa wasema ukiona fi'lu amri ya kitu cha kwanza unachojua kabla ya kujua karina yoyote, kabla ya kuangalia dalili zingine, ukiona tu fi'lu amri wewe wajua ile ni sunna. Tamam. Dalili yao hawa ni nini? Kwanza wale wa kwanza dalili yao ni ihtiyati, na wana dalili nyingine ambayo shekhe ndo ataitaja hapa, kwa hivyo afadhali wale tuache. Wale wa pili hawa, kauli ya pili, manake akwali takriban ziko tatu tutaeleza. Kauli ya pili wasema yaktadhi an-nadb, kuwa ukiona fi'lu amri moja kwa moja ile ni mandubi, lile tendo ni mandubi. Sababu yao wasemaje? Sasa hapa yataka tarkizi kidogo. Wasema li'annahu almutayaggan fi talab, kwa ajili kama itakavyokuja wataashiria, ukisikia talabu yoyote mtu akwambia fanya jambo fulani, ni kama alal agalli akwambia hili jambo ni sunna. Alal agal, ukiamrishwa chochote na Bwana Mtume ama kutoka katika, yani katika Qur'ani, agalli shay, sote tukubaliana, yani sote Waislamu tukubaliana kuwa amri yoyote itakayokuja imma iwe ni sunna au iwe ni nini, ni fardhi. Kwa hivyo daraja ya chini zaidi ya talab ni nini? Ni sunna. Maanake at-talab imma talabun jazim wa imma ghair jazim. Nafikiri imetangulia tukizungumzia zile ahkam. At-talab imma jazim ambayo ni faradhi na ghair jazim ambayo ni sunna, na hii ghair jazim ni talab yani hafifu, ndo daraja ya chini zaidi. Sasa hawa wanaosema kuwa al-amri yaktadhi an-nadb wa kuambia wewe ukiona amr bila kuangalia dalili zingine moja kwa moja wastafidi agal talab, agal shay ni nini? Ni sunna. Kisha sasa wao wasema al-asl kwa mwanadamu, al-asl kwa Muislamu, al-asl kwa mtu yote ni nini? Ni baraat dhimma. Hizi ni kawaid zitakuja pia, nafikiri masala haya yatakuja baadaye, manake yametajwa kwenye warakati na hapa pia inshallah yatakuja kuwa al-asl kwa mwanadamu ni baraat dhimma. Mwanadamu yoyote ni kuwa dhima yake iko safi, dhima yake iko hana taklifu yoyote, hajapewa taklifu mpaka hajapate dawa, hajapewa hukumu ya kulazimishwa kuswali mpaka hajajue kuwa swala ni wajibu. Tamam.
Sasa hawa wasema al-asl bara'at dhimma. Sasa hatukulazimishi, hatukwambii kuwa hili jambo ni wajibu, afwan, hatukwambii kuwa hili jambo ni wajibu mpaka tuwe na yaqini. Lakini kwa sasa tuna yaqini kuwa hili jambo latakikaniwa ulifanye. Na agali shay katika talab, agali shay katika kuambiwa ufanye jambo ni upande wa sunna. Sasa ili ufike katika wajibu lazima kuwe na dalili nyingine. Lazima kuwe na dalili nyingine ya nini? Ya uwajibu. Hii ndio kauli ya maulama wa pili. Tamam. Ama wale maulama wa kwanza kama dalili zitakuja, na pia wana dalili nyingine wakwambia kuwa ihtiyatan, wale wamechukua kwa ihtiyat. Na kuna kauli ya tatu Sheikh hajaitaja. Kauli ya tatu ni kuwa atawaguf, inaitwa gaulu tawaguf. Kauli hii ni kuwa la, sisi tukiona sighat amr tutanyamaza. Hatujui ni wajibu au ni sunna, hatujui. Wao sababu yao nini ama dalili yao nini? Wakwambia hawa hii ukisema ni wajibu bila karina yoyote. Yani wao wakwambia kwanza talab, sote tumekubaliana kuwa ukiona talab yoyote inaweza kuwa ni talab jazim na inaweza kuwa ni ghair jazim. Yani kuna uwezekano kuwa hii ni sunna na kuna uwezekano kuwa hii ni nini, ni faradhi. Sote tukubaliana. Hiyo ni wajhi dilala ya sasa ya hii kauli ya tatu. Sasa tukikubaliana hivi, mbona uipeleke katika sunna au uipeleke katika wajibu bila dalili nyingine? Basi sisi tuna tawakuf hapa. Ukiipeleka katika sunna tutakuuliza lete dalili. Ile amri uliyoipata ukiipeleka katika sunna kumaanisha ni sunna, tutakwambia lete dalili. Ukiipeleka katika faradhi tutakwambia lete dalili nyingine. Manake sunna, amri yoyote inawezekana kuwa ni sunna na yawezekana pia kuwa ni nini, ni faradhi. Hii ni kauli ni istidlali ya watu watatu, ya kauli ya tatu. Sasa wao wakasema ukiipeleka katika faradhi bila sunna, bila dalili zaidi, ama uipeleke katika sunna bila dalili zaidi, hii yaitwa tarjih bidun murajjih. Hii ni tarjih bidun murajjih wa huwa mustahil. Yani hii ni kuchagua moja ya ihtimali mbili bila sababu, na hii ni mustahil. Na hii ni mustahil hata aqlan, lakini hatutoingia huko katika kueleza yani vipi ni mustahil aqlan. Tamam. Kwa hivyo hii ni kauli ya tatu. Kisha Sheikh anaendelea asema wagala ba'dhu al-ash'ira wa ba'dhu al-ash'ariyya, afwan, ni hii kauli ya tatu nimesema Sheikh hajataja, ndio hii hapa. Asema wagala ba'dhu al-ash'ariyya, na wamesema baadhi ya watu wanaojinasibisha na madhehebu ya al-Imam al-Ash'ari, asema la yaktadhi al-wujuba wala ghayrahu. Kuwa amri ikija ikiwa peke yake tu hivi, basi haimaanishi wajibu wala haimaanishi sunna ama ghair alwajib. Kwa sababu gani? Anasema illa bidalil, isipokuwa kukija dalili. Isipokuwa kukija nini? Kukija dalili. Naam. Na hii kauli hii ni ya Imam al-Ash'ari mwenyewe, na pia ni kauli ya aitwaje huyo al-Imam al-Bagillani. Al-Imam al-Bagillani pia kauli kama hii ndo ameinusuru, akisema kuwa hii ni tarjih min duni murajjih. Naam. Asema Shekhe wagalat al-Mu'tazila, na wakasema al-Mu'tazila, wasemaje hawa kauli yao? Al-amru yaktadhi iradat al-fi'li, wakasema kuwa amri yafahamisha kuwa tendo fulani latakikana. Yani wewe ukiamrisha mtu kitu hii ni dalili kuwa wewe wataka lile jambo lifanye nini? Lifanyike. Tamam, lifanywe. Na hapa hii ndio ile khilafu ya aqida. Manake hapa sasa hii imeletwa na khilafu ya aqida. Wale manake wanasema amri na irada ni sawa sawa, lakini tutaeleza inshallah. Asema Sheikh, fa in kana dhalika min hakimin, ikiwa hiyo amri yatokamana na mtu ambaye ni hakim, ambaye hapa ni kama ni Mwenyezi Mungu, yani wao maanisha Mwenyezi Mungu. Hii ni hii fa in kana, hii ni tafri' kwa kauli ya Mu'tazila, hii si kauli yetu, si kauli zetu hizi. Tamam, asema fa in kana dhalika min hakimin, ikiwa hiyo amri yatokana na mtu ambaye ni mwenye hikma, asema igtadhatin nadb, asema ile amri basi yamaanisha nini? Ala al-aqal ile ni mandub, lile jambo liloamrishwa ni mandub, ni sunna. Kwa sababu gani? Wao wana kaida hao Mu'tazila wanasema Mwenyezi Mungu hawezi kufanya isipokuwa atafanya nini? Al-aslah. Mwenyezi Mungu chochote atakachofanya ama chochote atakachotuamrisha ni al-aslah.
Ni jambo ambalo ni bora zaidi kwetu. Sasa wao wakasema kuwa kwa ajili gani amri ikiwa toka kwa Mungu basi ni sunna? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kutuamrisha jambo isipokuwa nini? Ni aslah. Naam. Na hii ni itwaje al-Mu'tazila. Asema wa in kana min ghairihi, na ikiwa ile amri haijatoka kwa Mwenyezi Mungu bas lam yaktadhi akthar min al-irada, haimaanishi chochote isipokuwa kuwa lile jambo lataka lifanywe bas, isipokuwa kuwa yule mtu yataka lile jambo lifanywe. Naam. Kisha asema wadalilu ala annaha taktadhi alwujuba mpaka mwisho, inshallah hiyo tutaeleza. Lakini kabla ya kwenda huko, inshallah hiyo itakuwa darasa ya kesho inshallah. Lakini kabla ya kwenda huko tuangalie hii kauli ya Mu'tazila ni vipi? Manake wao wasema kuwa irada na amri ni kitu kimoja, kuwa irada yafuatana na nini? Na amri. Sisi tutatofautiana nao hapa, tutataja inshallah mifano kama miwili au mitatu. Tutasema kuwa dalili, sisi twasema kuwa aslan al-irada wal amr shay'ani mukhtalifani. Amri, mtu akikuamrisha kitu ni tofauti na mtu akisema yuataka, yani irada yake kitu fulani kifanyike. Ha? Naam, kivipi? Mbona nyinyi mwasema kuwa amri yatofautiana na irada? Kitu cha kwanza ni kisa cha Saidina Ibrahim. Kisa cha Saidina Ibrahim na kumchinja aitwaje mtoto wake. Kisa hiki Mwenyezi Mungu alimwamrisha Saidina Ibrahim akamchinja mtoto wake, sio? Na akaenda, lakini alipotaka kumchinja kwa kisa maarufu akaletewa badili yake. Akaletewa nini? Badili yake. Sasa ikiwa ile ya kwanza ni amri ya Mwenyezi Mungu alitaka atindwe, ikiwa Mwenyezi Mungu kweli alitaka achinjwe kisha akaja akabadilisha, basi ipi ndo aslah? Mshaona? Ikiwa ile ya kwanza ni aslah, kuwa Saidina Ibrahim ameamrishwa achinje na Mungu ametaka achinjwe, na hii ndo aslah, basi vipi baadaye ikaja ikabadilishwa mwishowe? Kwa hiyo hii ni dalili kuwa la, amri ni kitu na irada ni kitu. Hilo ni la kwanza. Lakini maulama wanatoa mfano, lakini hili ghaliban ni kwenye ilmu ya aqida na haitaji kwenye vitabu vidogo, wallahu aalam. Yani labda kwenye Dardir itaje ile Al-Kharida Al-Bahia huweza kutajwa, yani mustawa kama ule, vitabu vidogo zaidi havitajwi. Almuhim, hiyo amri na irada tofauti, maulama watutolea mifano miwili mizuri, mtu akihifadhi atakuwa ashasahilika, yani upande wa kufahamu yani mambo haya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asema maulama kwa mfano, yani wakitaka kuonyesha tofauti ya amri na nini na irada, wasema kwa mfano kuna mtu ana mtoto wake anakosa adabu, akamchapa yule mtoto. Yule mtoto labda akaenda akasema kwa kadhi, kama inawezekana wao walikuwa wakitoa mifano kitambo kwa makhadim ama kwa itwaje watumwa. Kwa mfano mtu ana khadimu wake akampiga khadimu wake, yule khadim akaenda kwa kadhi akashtaki kwa khadim, kwa kadhi, bwana yule bosi wangu anipiga. Sawa. Kadhi, yule bosi akaitwa na kadhi. Kadhi akamwambia, mbona umempiga huyu? Yule kadhi akamwambia, huyu hasikii maneno, mimi nikimwamrisha kitu hasikii, nikimwamrisha kitu hasikii, nikimwambia afanye kitu afanye nini hasikii. Kadhi akasema, ha basi ngoja tujaribu, hebu muamrishe. Sasa angalia hapa, yule bosi akaenda akamwamrisha khadim, hebu nenda kaniletee maji. Tamam, nenda kaniletee nini? Maji. Hapa maulama watuambia, hebu muangalie yule mwenye kuamrisha. Yule mwenye kuamrisha, yule bosi sasa ambaye amemwamrisha khadimu wake aende akamletee maji. Je, yataka kweli aende amletee maji kwa hali kama hii na kisa kama hii na itwaje kadhia kama hii? La, taban amemwamrisha aende akalete maji. Hii ni amri, ni kitu kingine, lakini ndani ya moyo wake yuatamani, yuataka yule asende kuleta maji ili idhihirike kuwa wewe huyu kweli ni mkosa adabu. Tamam. Hii ni tofauti, hii ni amri, hii ni irada. Ya hapa mpaka tufahamiane nafikiri kwa sawa sawa. Huu ni mfano wa kwanza. Mfano mwingine wasema, wanatoa mfano wasema, kwa mfano mwangalie mzazi aweza kumwamrisha mtoto, Huu ni mfano ni kama ule, yani umekaribiana na ule, lakini watatueleze. Aweza kumwamrisha mtoto, bwana angalia, ukipasi wewe bwana mimi nitakupa kitu fulani. Ukipasi mtihani wako mimi nitakupa, ama ukihifadhi mswahafu mimi nitakupa zawadi fulani, nitakupa pesa fulani, nitakupa kitu fulani. Sawa sawa. Lakini yule mzazi akaenda nyumbani pale akamjazia vitu vya kuchezea chezea, mipira, ma PlayStation, sijui, almuhim vitu ambavyo vitamfanya acheze cheze yule mtoto. Yule mtoto badala ya kuhifadhi, badala ya kusoma, akawa yuacheza cheza na mzazi amwata, hamwambii lolote.
Hapa mzazi hajamwamrisha, hajafanya nini? Hajamwamrisha acheze, lakini kwa zile dalili ni kuwa ametaka acheze. Usha, kwa hivyo amri ni kitu na irada ni kitu. Ha? Na ndio madhhab ya ahli alhaq na ahli sunna, yani wal jamaa. Naam. Kisha asema shekhe, wa dalilu ala annaha taktadhi alwujub. Inshallah tutaendelea katika darasa ijayo, manake tulirefusha katika masala haya ya kutofautisha baina irada na amr. Naam, wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wallahu a'la wa a'lam.